Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, watendaji wote. Wizara yenu ni nyeti sana na mzigo mnapiga kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi Mheshimiwa Waziri amenishtua. Jumamosi alikuwa mkoa wa Songwe kwenye wilaya ya mdogo Mlugu hapa Udinde, kilomita 300 kutoka hata kwa dada yangu Ileje, kilomita 300 kutoka Mbeya, Jumamosi. Jumatatu namsikia yuko Mtwara anafungwa umeme. Kwa kweli mnapiga kazi, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wizarani kwako kuna watu zaidi ya watano wana kaimu, sio vizuri. Maana anapokaimu anafanya kazi kukufurahisha wewe ili usikamnyima cheo, lakini ukimconfirm anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa naomba wa confirm haraka hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, REA 1 wilayani kwangu Chunya ilipeleka umeme kwenye vijiji vingi sana, lakini iliruka mashule masekondari zaidi ya 7. Mimi kama mbunge na kama mzazi nilikopa hela benki nikaenda kulipa TANESCO niweze kupeleka hela kwenye umeme kwenye sekondari hizo. Nililipa pale TANESCO Chunya. Unaweza uka cross check na meneja wa Chunya, Mheshimiwa Waziri. Nililipa pesa ndefu, siwezi kuisema hapa kwa sababu sitaki kujisifu, kwa sababu vitabu vya dini vinasema mkono huu ukitoa sadaka huu sijue. Lakini sasa hii REA 2 imeruka kituo cha afya cha kata ya Mtanila, kituo cha afya cha zamani sana, kituo cha afya ambapo Mwalimu Nyerere alienda kuweka sahihi kwenye kitabu cha wageni mwaka 66. REA 2 imeruka. Mheshimiwa Waziri, sina uwezo tena wa kwenda kukopa benki kwa sababu bado nalipa ile ambayo nilikopa kupeleka kwenye sekondari. Naomba sana hii REA 3 inakwenda basi kituo cha afya cha Mtanila kwenye kata ya Mtanila, kituo cha afya kinahudumia tarafa nzima ya Kipembawe, kipelekewe umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru sana wizara kwa kupeleka hiyo REA 3 ya sasa hivi. REA 3 watapeleka jimboni kwangu kwenye kata ya Ifumbo, kwenye kijiji cha Ifumbo, kijiji cha Soweto, kijiji cha Mawelo na vijiji vingine. Lakini nilimwomba Mheshimiwa Waziri kwamba kuna kijiji kinaitwa Itumbi. Kijiji hiki Wizara ya Nishati inataka kujenga kituo cha kuwahudumia wachimbaji wadogo, Center of Excellence. Kwa hiyo nikamwomba Mheshimiwa Waziri kwamba naomba hii REA 3 nako Itumbi wapeleke umeme. Mheshimiwa Waziri ulinikubalia na kushukuru sana, Mungu akubariki. Lakini naona bado wahandisi wa REA hawajapewa hiyo taarifa kutoka kwako. Naomba unapowapelekea taarifa ya ombi langu la kata ya Mtanila kituo cha afya, basi wapelekee na ya kijiji cha Itumbi ambako itajengwa Center of Excellence. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee kidogo ili bwawa la umeme wa bwawa umeme wa maporomoko ya mto Rufiji. Ni wazo zuri sana, itaikomboa nchi yetu. Naiunga
Kamuuliza nani ile haya wewe.
mkono sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mto Ruaha unakauka. Haukauki kwa sababu ya tabia nchi, hapana, unakauka sababu ya matumizi ya maji, management. Inakauka kwa sababu wakulima wanachukua maji hawayarudishi. Inakauka sababu ya wafugaji. Inahitaji tu utawala. Ndio maana Mheshimiwa Makamu wa Rais alienda Iringa akaiona hiyo, akaunda tume ya kuishughulikia hilo. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili alienda Kilombero, aliona mto Kilombero nao ambao nao unaenda kwenye mto Rufiji, nao unakauka, naye akaunda tume. Rai yangu ni hii, Mheshimiwa Waziri, naomba wewe ambaye ndio mwenye dhamana ya nishati, wewe ndio kinara, uchukue wizara yako ya nishati, wizara ya kilimo, wizara ya maliasili, wizara zote zinahusika, wewe ndio kinara, muweze kumanage mito hii miwili, mto Ruaha na mto Kilombero, ili tupate maji mengi ya kwenda kwenye umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati kwa ushauri wake imeishauri wizara, inasema kamati inaendelea kusisitiza kuwa serikali kuwekeza zaidi katika nishati jadidifu, renewable energy. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, wakati unajibu maswali hapa ulisema kwamba Tanzania ina potential ya megawati 5,000 katika geothermal. Potential ya megawati 5,000. Naomba nguvu ambayo umetumia Mheshimiwa Waziri kuunadi mradi wa Stiegler's Gorge, nguvu hiyo hiyo unadi hii geothermal. Megawati 5,000 ni nyingi mno, tena uhitaji fedha nyingi Mheshimiwa Waziri.
Unahitaji tu ununue rigi moja au mbili uzilete hapa nchini, uikabidhi hiyo kampuni yako uliyounda ya Geothermal Development Company, yenyewe inatoboa mahala ambapo kuna potential, inatoboa inaleta juu kwenye wellhead, mnatangaza tenda, waje wawekezaji kuweka mitambo hapo. Kwa naomba sana hii megawati 5,000 potential ya Tanzania ni kubwa mno. Kwa naomba uishughulikie hii Mheshimiwa Waziri kama ulivyoshughulikia Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba vile vile niongelee kidogo miradi miwili ya Kiwira megawati 200 na Mchuchuma megawati 600 ya mkaa wa mawe. Mheshimiwa Waziri, ulipoingia wizarani ulisikia kuna mradi wa Kiwira megawati 200, Mchuchuma megawati 600. Ulipokuwa mwanasheria mkuu wa wizara, Kiwira megawati 200, Mchuchuma megawati 600. Umekuwa naibu waziri, Kiwira megawati 200, Mchuchuma megawati 600. Sasa umekuwa waziri, bado Kiwira megawati 200, Mchuchuma megawati 600. Mheshimiwa Waziri, do something, fanya kitu, weka alama. Hii story ya kwamba Kiwira Mchuchuma iishe. Fanya kitu, weka alama ili vizazi vijavyo viseme kwamba Dr. Kalemani alikuwa waziri wa nishati, alifanya kazi Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi, naunga.